Tunataka tubadilishe maisha ya wanasanaa hawa, lakini michakato hii imekuwa ni ya muda mrefu sana, na mimi natamani sasa michakato hii ifike mwisho. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, lakini wanasanaa hawa wanataka fedha hizo ziingie mifukoni mwao ili angalau sasa watengeneze filamu nzuri, filamu ambazo zitakuwa na mvuto, picha zionekane vizuri, kutengeneza vijiji vya sanaa ambavyo wataweza kurekodi filamu zao na ziweze kufanya mauzo mazuri Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo niwaagize mkurugenzi, pamoja na kwamba mnafanya kazi nzuri wewe pamoja na mwenzako, nataka kufikia Jumatano wanasanaa hao sasa waanze kukopeshwa fedha zao alizotoa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna sababu ya kukaa na hizi fedha. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, hata pengine halali anatufikiria Watanzania. Sasa na sisi tunatakiwa tufanye kazi sana. Michakato imechukua muda mrefu, sitaki tena niisikie, nawaambia hapa. Na hii ni tamko langu la mwisho. Ikifika Jumatano wanasanaa hawa hawajaanza kupewa fedha zao, mtafute shughuli nyingine ya kufanya. Sitarudia kulisema hili. Jumatano, Dr. Kilonzo, mnafanya kazi nzuri, lakini hawa wanataka watengeneze filamu nzuri. Hawana uchumi wa kutosha kuweza kutengeneza filamu hizo. Dr. Samia anataka kuwakopesha, kuwapatia fedha ili wakarekodi filamu nzuri zikauze Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mnawachelewesha. Sasa Jumatano ni mwisho. Nataka nisikie wamejazwa fedha kwa ajili ya kwenda kurekodi filamu nzuri na kuweza kufanya shughuli nyingine ambazo itakuwa ina mchango kwa jamii. Fedha tunazo za kutosha. Sisi serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi tunazo fedha za kutosha. Kwa kuanzia tunazo karibu bilioni 7 nadhani. Tunaweza kuwakopesha pengine kwa vikundi au kwa wao hata milioni 100 100 ili ziweze kwenda kuzalisha filamu nzuri ambazo zinaweza kuleta tija kwa Watanzania. Kwa hiyo ninawaagiza agizo hili lifanyiwe kazi kwa haraka, na siku ya Alhamisi asubuhi mniletee taarifa ya utekelezaji wa agizo hili.